Familia na jamaa za naibu gavana wa kaunti ya Baringo Charles Kipngok wameendelea kumuomboleza. Marehemu Kipngok aliaga dunia katika uwanja wa ndege wa JKIA alipokuwa akijiandaa kupanda ndege ya kuelekea Mombasa usiku wa Jumatano. Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi amemuomboleza naibu wake na kusema kuwa kamati ya mazishi inaendelea na maandalizi hapa Nairobi na pia huko Baringo. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya Lee hapa Nairobi.
We do not have anything that we know about the cause of his death. We do not suspect any foul play because he was with the family the whole period leading to the time that he was going to the airport, I mean to the airport to board the flight to Mombasa. He was with the family members throughout. His son drove him to the airport, and after going to the lounge to wait, by the time that he was going to the plane, he walked slowly and he was assisted to get into the plane. Unfortunately, that is when the unthinkable happened, where he kind of lost breath. But he was assisted by none other than Dr. Amoth. I'm sure all of you know Dr. Amoth, the one who was responsible for COVID-19 during the time when things were tough. So I think that is basically what we can say.